Wa in kunta turidu mudha'afata alhasanat, na ikiwa ndugu yangu Muislamu unahitaji amali zako malipo yake yawe yataongezeka, yawe ni mingi katika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, fa alaika bisawmi Ramadhana, ni juu yako kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Idh sahha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba imethibiti na kuwa sahihi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, kullu amali bini adama yudha'afu, kila amali mwanadamu anayoifanya katika ibada zake, katika matendo yake mema, huwa malipo yake yanaongezwa. Alhasanatu, anapolifanya jema moja, ashru amthaliha, malipo ni 10 mfano wake. Yani chukua mfano, umekaa chini unasoma Qur'an, ukaamua kusoma juzu moja kila siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndani ya Qur'ani ile herufi moja ambayo unayoisoma, Allah anakulipa thawabu 10 mfano wake, ila 700 dhifin, mpaka kufikia daraja 700. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, illa sauma, isipokuwa ibada hii ya kufunga, fa innahu li, hakika ibada hiyo ni yangu mimi, wa ana ajizi bihi, na mimi nitamlipa yule anayefunga. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kipande cha kwanza cha hadithi, mtu anapofanya jema moja hulipwa 10 mfano wake. Lakini katika hadithi al-Qudusi Mwenyezi Mungu anasema illa sauma, isipokuwa hii ibada ya kufunga, fa innahu li, ibada hii ni yangu mimi, wa ana ajizi bihi, na mimi nitamlipa yule ambaye anayefunga. Kwa maana hiyo malipo yake ni siri amama Allah, malipo yake yamefichwa mbele ya Allah jalla fi'ula. Bila shaka malipo yake yatakuwa ni makubwa zaidi. Kwa nini? Yadau shahawatahu, mfungaji anaacha matamanio yake, ana mke wake mzuri nyumbani, lakini saumu katika sheria zake hafai kumuingilia mke wake mchana wa mwezi wa Ramadhan. Anaamua kuwa mbali na mke wake, anaamua kujitenga na mke wake. Yote ni nini? Kwa ajili aifunge saumu kama inavyotakiwa. Wa ta'amahu, na anakiacha chakula chake. Ndani ya nyumba yako huenda kuna friji, ndani kuna vyakula tofauti tofauti, ndani kuna vinywaji tofauti tofauti, lakini umeamua kuviacha kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya kufunga. Ndiyo hapa anasema yadau shahawatahu, anaacha matamanio yake, wa ta'amahu, na anakiacha chakula chake, min ajili, kwa ajili yangu mimi Allah. Kwa nini Allah asikupe malipo makubwa zaidi? Lakini leo inasikitisha, ndani ya sisi Waislamu wa area hii na area nyingine, Allah amewapa watu hawa afya njema, na kila Ramadhani Allah anawafanya wanaipata, lakini maal asafi shadid, watu hawa kufunga hawafungi, wanatembea wanakula mchana, wala hawaogopi chochote. Hii inatufanya tunakosa fadhila Inatufanya tunakosa ubora na yale malipo makubwa ambayo yanapatikana ndani ya kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadithi hii kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1151. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 978.